Mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Ally Maige amesema kwamba serikali imedhamiria kulipa madeni ya wakulima wa tumbaku ya mwaka wa fedha 2020-2021 ili wakulima hao wapate stahiki zao. Amebainisha hayo katika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ambapo amesema mbali na ulipaji wa madeni hayo, pia serikali imeongeza kiwango cha ununuzi wa tumbaku ili kukuza soko la zao hilo.
Madeni yenu yote yatalipwa kuanzia mwezi huu, na kampuni hii mpya iliyonunua tumbaku vile vile itanunua na madeni yote, itawalipa wakulima madeni yote ambayo ilikuwa wanaidai TFTC au wanawadai wakulima wanunuzi wa Tanzania ambao walikuwa kampuni nne sijui wakashindwa kuwalipa wakulima. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwa ndugu yangu Bashe na mimi, na niwaambie wale ambao mlikuwa mjui, bunge linaendeshwa kamati na kamati zinafuata wizara zilizopo. Mimi nipo kamati ya kilimo, mifugo na maji, nasimamia wizara tatu: wizara ya kilimo, wizara ya maji, wizara ya mifugo na uvuvi, na mimi kule ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo mambo yote yanayotokea pale kwenye wizara za kilimo mimi nahusika zaidi, na nimekuwa navuta sana, maanake mwamba ngozi unavutia kwake. Nimekuwa navuta hapa ili Uyui ijitoe kwenye matatizo haya ya kilimo, na tumefanikiwa. Kwa hiyo tumbaku yote itanunuliwa, lakini tumeongeza kiasi cha tumbaku, na kampuni iliyonunua ina uwezo mkubwa sana, inaitwa Ama Holding Limited na ndio yenye Asasi Group. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya kilimo, kilimo cha tumbaku. Tumbaku oye!
Akizungumzia uchaguzi wa matawi ndani ya CCM unaotarajiwa kuanza hivi karibuni, Maige amewasihi wajumbe wa mkutano huo kuchagua watu wenye kiu ya kuleta maendeleo katika jamii na siyo ya mtu binafsi.
Haipendezi watu kutembea na machuki ya uchaguzi uliopita. Watu mpaka wanamulikana na tochi usiku, akimwona fulani anapita kwingine, kisa uchaguzi. Uchaguzi ni tukio la kuweka viongozi madarakani, na aliyekuwa madarakani anaridhishwa na waliokosa wanampenda. Hili ni muhimu sana katika uchaguzi unaokuja. Wekeni watu ambao wana nia nzuri ya kuleta maendeleo, ili tukifika mbele tugeuka nyuma hivi tuone hili halikuwepo, uongozi huu tumesema halmashauri hii, mwenyekiti halmashauri hii, hapakuwa na barabara imekuja, hapakuwa na shule imekuja, hapakuwa na kituo cha afya kimekuja, hapakuwa na umeme umekuja. Hizo ndio alama za uongozi bora. Sio huyu kaongeza wake watatu kwa sababu kapata uongozi. Hiyo sio kipimo chetu. Kipimo ni kumwangalia mtu gani tukimweka, mtu gani tukimweka ataleta mabadiliko ya maendeleo, sio yake yeye.
Orpa Zefania, Uyui Media.